To my channel. And also press this bell icon.
Aubin Kramo yupo Dar es Salaam tayari, yuko kwenye mazoezi Misri tangu juzi. Yuko Misri.
Yupo da.
Yuko Misri.
Yupo da.
Yuko Misri. Nikuonyeshe clip, una hela? Aubin Kramo yuko Aubin Kramo yuko ndani ya Misri na alikuwa anatambulishwa kwa wachezaji wenzie.
Yupo da.
Tayari ameshaingia na ameshaanza mazoezi.
Sasa amefikaje Misri pasipo kutambulishwa?
Tayari yuko Misri, si mchezaji wa Simba kwani alishatambulishwa mwaka jana? Aubin Kramo alikuwa majeruhi. Umeelewa? Kwani wachezaji wote waliobaki wale, waliobakia kina nani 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 wote wametambulishwa?
2023 24 dirisha dogo hakuwa sehemu ya kikosi.
Ana mkataba wa miaka 3 ndani ya Simba. Aliyekwa pending kutokana na majeruhi yake, alipisha nafasi ya dirisha dogo kuongeza mtu. Ametoka, amerudi kwenye nafasi yake. Kwani Simba imeingiza wachezaji wangapi? Si 7. Na wale wanne waliobaki jumla ngapi? Si 11. Nafasi ya 12 Aubin Kramo. Ila akiingia Mpanzu ukimwona katangazwa, kuna mtu mwingine pale anapoa thank you.
Kuna Mpanzu tena.
Kuna Mpanzu, subiria.
Tumzungumzie huyu Aubin Kramo ambaye anaonekana kama na kiwango sana, lakini pia mashabiki wa Simba bado mna imani naye.
Aubin Kramo alikuwa ni MVP. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye aligombania MVP wa nini? Wa mashindano ya shirikisho barani Afrika. Umeelewa? Msimu uliopita ule. Umeelewa eh? Alikuwepo yeye. Na yeye ndo alikuwa nini? Alikuwa anaongoza kwa assist nyingi na kuhusika kwenye magoli nyingi ndani ya kikosi cha nini? Cha ASEC Mimosas. Na ndio alikuwa top scorer wa mashindano ya shirikisho. Sawa, kwa timu ya nini? Timu ya ASEC Mimosas nini ya Ivory Coast. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa afu ana umri mdogo. Umeelewa? Pacome alikuwa aimbo wakati Aubin Kramo yupo ndani ya nini? Ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Bahati mbaya alipata amekuja huko akapata nini? Akapata injury katika mechi ya nini ya kirafiki, akaja akaumia tena mazoezini, ndio kilichomsababisha Aubin Kramo aache kuimbwa. Lakini kikubwa Aubin Kramo ni mchezaji mwenye kiwango cha juu, ni mchezaji mwenye grade ya juu. Na kama ataumia tena, kama amepona kisawasawa, basi Aubin Kramo atakuja kufanya kitu cha ajabu. Yaani ile ni SGR kama unavyoona Mukwala anakimbia, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kufunga, analijua goli na ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho. Aubin Kramo. Na anacheza nafasi zote zile za mbele pa.
Una imani na Kramo?
Mpaka midfield namba 8 anacheza.
Bado na imani na Kramo.
Wewe bwana, sasa wewe Aubin Kramo awepo afu Chama awepo ndani, Aubin Kramo akae benchi. Aubin Kramo ukimwona yuko mzima, maana hata Chama angekuwepo pale angekaa yeye benchi, angeanzia benchi, Aubin angeanza. Huu ni usajili mkubwa. Huu ni usajili mkubwa. Unajua hawa wachezaji wadogo wadogo kama una hela huwezi ukawasajili, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari wana maono. Na huwa mara nyingi wachezaji kama hawa huwa wanaenda kwenye timu ambazo zitaenda kuwafanya wawe kama displayed. Umeelewa eh? Yaani wanaitumia Simba kama display ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Na huwa mara nyingi wanaangalia mifano. Sawa, wanaangalia mifano kutokana na wachezaji wenzao waliokuwa na umri mdogo, wamekuja ndani ya Simba, wameitumikia Simba, wamepambana, wameonyesha, wameenda zao nje ya nchi. Unapozungumza Pape Ousmane Sakho, sasa hivi yuko zake Ufaransa. Kanuti naye anaelekea Ufaransa. Umeelewa bwana? Ukija Chama mwenyewe huyu tulishawahi kumuuza kipindi cha uhai wake. Umeelewa? Tulishawahi kumuuza tukampeleka Berkane.
Kipindi cha uhai wake ndo nini?
Yaani wakati Chama yuko kama Chama, yani anaitwa Mwamba wa Lusaka, sio huyu sasa hivi. Umeelewa eh? Chama kipindi hicho assist 20, goli 10 plus. Umeelewa? Ndo anatoka anakwenda zake Berkane anauzwa. Ukija Jose Luis Miquissone anauzwa anaenda National Al Ahly. Kwa moja kwa moja unaona kabisa Simba ni timu ambayo sawa ina mafanikio makubwa. Kina Emmanuel Okwi wamepita Simba na wameuzwa, wameenda mpaka Sweden, Denmark. Ukija Haruna Moshi Boban tulishamuuza tumempeleka Sweden. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo haing'ang'anii mchezaji. Ukionyesha watu wakija wakikuhitaji Simba inakuachia. Tofauti na hizi timu zingine zingine hizi kina Ndanda FC, mchezaji anaweza akawa amedeliver lakini bado wanamng'ang'ania, na hata kama watakuuza basi utatupwa majini huko huko ulipo ukiondoka kinguvu nguvu. Yani huwezi kuondoka mpaka uitwe na rais alafu ufanye nini? Yani go ahead itoke kwa nani? Kwa mheshimiwa rais. Sisi hatuko hivyo. Sisi mchezaji akishadeliver timu imemhitaji basi huwa tunafanya nini? Tunamwachia anaenda. Kwa hiyo wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaangalia vilabu vya design hii. Kwa ndio maana umeona wachezaji wa Simba wote umri wao kwanza ni MVP. Umeelewa? Unapomzungumzia yule Okejepha ni MVP wa ligi ya Nigeria, Jean Charles sawa Owa vile vile ni MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Unapozungumzia beki bora wa ligi ya Ivory Coast yuko ndani ya Simba, Karaboue Shouma, sawa? Unapozungumzia Vedi Fernandez vile vile ni mchezaji bora, sawa? Ni timu ya taifa nini ya Angola. Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji wote wanapenda kuja kuitumikia Simba kutokana na kwanza na renki ya Simba ni timu namba 6 barani Afrika na historia yake katika kuwaachia wachezaji pindi wanapohitaji kusonga mbele kwenda kutafuta changamoto zingine mpya.
Unatazama kikosi chako kipo kule nchini Misri. Kwenye eneo gani ambalo unaona bado kwenye huu usajili kabla dirisha halijafungwa pengine muweze kuongeza nguvu?
Kila nafasi tuliokuwa tunahitaji, kila tulichozungumza, kila aina ya mchezaji tuliokuwa tunamhitaji aje Simba ameshakuja. Kikubwa tunaangalia performance, labda washindwe wenyewe kuperform na kudeliver kile tulichokitarajia. Lakini kila idara tuliyoitaja, mimi kama GB 64, katibu wangu msaidizi wakili msomi, umeelewa bwana, wote wamefanya nini? Tumevitaja hivyo vitu. B20 amevitaja hivyo vitu. Hao ndo wasemaji wa tawi la Simba Unstoppable. Yani kama inavyotisha kikosi cha Simba na tawi la Karume Unstoppable linatisha kwa wasemaji. Yaani wasemaji bora wote wako ndani ya Karume Unstoppable. Kwa hiyo nyanja zote wamegusa, striker wamegusa, wametuletea Mukwala. Ukija midfield hapa tumeletewa Bruce Fernandez nani Vedi Fernandez. Ukija kiungo mkabaji hapa asilia tumeletewa Mnigeria yule MVP wa ligi ya Nigeria. Umeelewa? Ukajefa, umeelewa? Kwa hiyo kila idara tumefanya, tumegusa. Upande wa Shomari Kapombe alitakiwa apate msaidizi, kaletwa Kevin Kijili, umeelewa? Ukija upande wa kushoto wa Tshabalala atakuwa apate msaidizi, kaletwa pale Valentino Nouma, umeelewa? Kwa hiyo kila idara tumefanya nini? Tumegusa. Alafu wachezaji wenye umri mdogo. Winga ya kulia Chasambi ameletewa mbadala wake wa kumsaidia ambaye ni Joshua Mutale. Kwa hiyo kila sehemu tumefanya nini? Tumegusa. Kwa hiyo kikosi kimejitosheleza.
Umesema kikosi. Watani zenu wajadi walitangaza kwamba saa 7 wataweza kuhakikisha kwamba wanashusha chuma. Mpaka sasa hivi bado hawajaweza kushusha chuma. Watu wanasema pengine kuna dalili za kutodaiwa ndio maana wanashindwa kutambulishwa. Na huyu ambaye anatambulishwa inaelezwa kwamba ni Jean Baleke.
Ndo wachezaji wao hao. Mtu asiyekuwa na hela anakula vyakula tu vilivyobakishwa bakishwa na watu. Wewe hivi una hela unaweza ukaenda kula Kempinski. Unaweza ukaenda kula Serena Hoteli. Simba sisi tuna hela ndio maana tumeenda kula Serena Hoteli, hoteli zote kubwa barani Afrika tumeingia. Wao ukiona wanavizia wachezaji wa humu humu ndani kina Nikiabuye, kina Chama, wachezaji walioachwa hawa. Maanake hawana hela ya usajili. Usajili unahitaji pesa, especially hawa wachezaji wenye umri mdogo. Leo unapomzungumzia mchezaji kama Jean Baleke, Simba tulishaachana naye tangu dirisha dogo. Tulishatema. Yaani ni kama matapishi. Hatuwezi tukala tena. Na ndio maana umeona alirudi hapa, alijua Simba watamuongeza, watampa mkataba. Wewe hujamuona kwani Jean Baleke kwenye mechi ya nani ya kukabidhiwa ubingwa ya Simba Queens? Si alikuwepo pale wakati tunacheza na Geita. Zanzibar ukumuona. Alikuwa anajipendekeza pendekeza, ajua tutampa mkataba, lakini mwisho wa siku akaambiwa bwana sisi na wewe tumesha malizana. Kwa hiyo acha achukue, ndio uwezo wao. Umeelewa?
Watu wanasema Chama, kuna mashabiki wa Simba ambao bado mnamtamani, yani mnaumia Chama kwenda Yanga.
Nani amtamani Chama? Tungekuwa tunamtamani Chama viongozi wangetuletea. Tulicho sisi tunakula tunachokihitaji. Hatukumhitaji, na ndio maana unaona hajasajiliwa Simba. Simba angekuwa anamhitaji wasingemwacha wala afikishe miezi 6. Wasingemwacha amalize mkataba. Mkataba wake umeisha tarehe 30 mwezi wa 6. Asingefika huko kama tungekuwa tunamhitaji. Kwa sababu kwanza tuna tajiri mwenye pesa. Tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 kwa vijana barani Afrika, tajiri namba 16 Afrika, tajiri namba 5 barani Afrika kwa vijana wenye kwa nani matajiri wenye umri mkubwa. Kwa watu kumhitaji.
Naona umeanza zile purukushani na shamra shamra kuelekea Simba Day. Hapa kuna mashabiki wengi ambao wamejitokeza, lakini pia unawapa kadi za wanachama. Hii ikoje?
Hii ndo kawaida ya Karume Unstoppable. Leo tulikuwa na tunasajili kadi za mashabiki kuelekea kupata kadi za nini? Za wanachama. Na leo tu kwa idadi ya kawaida tushapata watu zaidi ya 50. Yaani siku moja wameanza leo hii kadi zimewaishia. Sasa hivi ametoka mtu wa CRDB kaenda kuchukua kadi. Sisi hatuna propaganda tawi letu. Umeelewa? Mwitikio ni mkubwa na wanachama 168 mpaka sasa hivi. Na itafuta 200. Umeelewa? Hili sio tawi jipya, hii ndio Karume ile ile, ila tumebadilisha uongozi. Ila yule kiongozi tulombadilisha yeye kang'ang'ania kuendeleza tawi kule kwenye ofisi la zamani. Sisi tumetoka tuko kwenye ofisi mpya, dokumenti zote tunazo, mpaka fomu yake tunayo huku. Alafu yeye hapo anaongopea sijakabidhi, na wakati amekabidhi mpaka fomu yake hapa ninayo.
Na amefungua tawi lake, anajua mwenyewe huko. Mimi sizungumzii. Mimi nazungumzia wana Unstoppable. Kwa hiyo hii yote ni harakati za kuelekea kwenye Simba Day. Watu wa Simba tujitokeze, tujisajili popote ulipo, jisajili kwenye kadi yani na mashabiki. Usikubali kusherehekea, yani siku ya Simba Day inafika, wewe hujakuwa mshabiki rasmi wa Simba, utakuwa unajiongopea. Kwa lazima ukate kadi ya mashabiki 10,000 kitu gani? Kata kadi yako ya mashabiki. Umeelewa?
Mwitikio unaonekana kama ni mkubwa sana, ukiangalia mitandaoni, mashabiki wale ambao wapo mikoani, kuna michango ambayo inaendelea, lakini pia hapa Dar es Salaam ndo kama hivi hamasa zimeanza mapema. Unaona Simba gani au Simba Day gani ambayo itaenda kufana, itakuwa ni Simba gani, yani Simba Day gani ambayo unaenda kuiona shamra shamra ya kutosha, full house kama ambavyo tumezoea?
Mwitikio ni mkubwa humu ndani na namba za simu watu wengi wamenipigia. Kuna magari mengi ya matawi mengi yanakuja. Kuna shabiki kutoka kanda ya Ziwa kaomba mwaliko hapa, anakuja hapa na ni mwanachama wa Unstoppable. Yeye anaishi kanda ya Ziwa lakini amejisajili wapi? Tawi la Karume Unstoppable. Anaitwa Zedi Rost. Huyu ni mwanachama wa kanda ya Ziwa. Sasa ndio maana nawaambia viongozi wetu, mnatakiwa mashabiki kama hao wanapokuja, mnatakiwa mwape nini? Mwape mwitikio. Umeelewa? Huyu bwana Zedi Rost yuko kanda ya Ziwa lakini tayari yuko huko ameshajisajili na tayari atakuwepo tarehe 30 hapa katika tawi la Karume Unstoppable. Umeelewa bwana? Na atachangia baadhi ya vitu, umeelewa, ambavyo tutakipeleka kwenye watoto yatima kuelekea kwenye Simba nini? Simba Day. Kwa hiyo tuko naye hapa bwana Zedi Lost.
Nilitaka nisahau jambo moja hapa. Kuna tetesi kwamba Simba katika msimu wa mwaka 2024-25 mtautumia uwanja wa KMC pale Kinondoni kama uwanja wenu wa nyumbani. Hii imekaeje? Umeutazama ule uwanja, lakini pia ni uwanja ambao upo center kabisa.
The same like Yanga anavyotumia uwanja wa Azam, Simba ishautumia uwanja wa Azam, si tunabadilisha kwa sababu msimu huu tuna jambo letu. Hatuwezi kucheza ligi moja na timu ambayo ina uwanja wake tukacheze kwenye uwanja wake, kwa sababu wote ni title contender. Na hii niliongea watu wa Simba, niliwaambia huyu Azam tunatumia uwanja wake, lakini yeye ni tuna competition naye. Na wewe mwenyewe umeona kilichotokea, tumeshika nafasi ngapi? Ya tatu. Kwa ndio maana msimu huu viongozi wamejifunza, tumechukua uwanja wa KMC. Uwanja wa KMC na Azam, wa KMC na Azam hautofautiani kwenye nini? Kwenye ubora. Tena uwanja wa KMC una nyasi nini? OG, sio nyasi bandia. Kwa hiyo ni kiwanja bora, tutaenda tutakitumia. Kama serikali itaufungia tena uwanja wa Benjamin Mkapa, kama utakuwa unafanya nini, unafanyia matengenezo.
Nipe kikosi chako kwa kumaliza sasa. Nipangie kikosi chako ambacho unaona hiki moja kwa moja kitaenda kwanza.
Hiyo ni kazi ya mwalimu.
Wewe si umeona kikosi chako pale?
Watu wako kwenye pre-season. Umeelewa? Wako kwenye pre-season, tutakuja tutaona, lakini kikosi ni kile kile. Umeelewa eh? Tunaingiza tu watu wachache. Golini kama kawaida Ayubu Lakred, upande wa kulia Shomari Kapombe, kushoto Shabalala. Umeelewa eh? Hapa katikati naenda na nani? Na Karabu, naenda na nani? Na Shemalon Shondo. Alafu juu yake pale nampandisha nani? Nampandisha Mwamba Okejepha. Alafu juu yake pale anaenda Vedi Fernandez. Umeelewa? Namba 10 pale Nouma, namba 9 pale Mukwala. Upande wa kulia Joshua Mutale, upande wa kushoto huku anakwenda Kibu Denga.
Hivi kuna kitu umekizungumza hapa. Umesema kuna shabiki wa Simba yupo Mwanza lakini yupo kwenye tawi la Karume. Yupo yule ambaye ni shabiki wa Simba yupo labda mkoani au yupo hapa Dar, hayupo Karume. Anataka kujiunga na tawi lenu la Karume. Utaratibu ukoje?
Utaratibu anajiunga tu. Umeelewa? Anatutumia majina yake matatu na namba yake ya NIDA, alafu yeye kule anakata kadi ya nini ya mashabiki, alafu anatupigia picha huku na huku, ana na account namba yake anatutumia, tunamsajili. No doubt eh.
Shukrani.